Hicho hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 ukiwa ni mstari wa ngapi? Wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika na kwa nini uso wako unakujamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuuliza, kwa nini unaghadhabika? Kwa nini uso wako unakujamana? Anamwambia kama ukitenda mema anamuuliza hivi, kama ukitenda vyema utapata kibali. Ina maana kwamba kuna wema fulani ambao Kaini alikuwa hajautenda. Kuna wema ambao hakuwa umeutenda kwenye kutoa sadaka yake, na kile ambacho angekifanya angejua kwamba kuna wema hajaufanya na aende ufanye ule wema, ni bila shaka Mungu angempea kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ndio maana Mungu anamuuliza, kama ukitenda vyema utapata kibali. Ina maana kwamba kama hiyo sadaka uliitoa, kama hayo matendo ya imani uliyaonyesha, lakini haujapata kibali, ina maana unaweza ukarudia sasa ukiwa na hekima, kama leo nimekufundisha, na ukirudia ukapata kile ambacho unakihitaji. Maana Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Ina maana akikuambia ombeni nanyi mtapewa, ina maana ako ready Mungu kukupea, lakini kuna vile sadaka yako hujapata kibali kwake. Kuna vile matendo yako ya imani hayajafikia kiwango ambacho Mungu alikuwa anakihitaji ili akupee kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwambia kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Anamwambia kama ukitenda mema utapata kibali, lakini usipotenda mema dhambi iko mlangoni inakuotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotenda mema dhambi iko mlangoni inakuotea. Ina maana inakutamani, inakuwinda, inakuhitaji ili kukamate. Kumbe wakati ule ambapo unashindwa kutenda wema ambao utakupea matokeo fulani katika ufalme wa mbinguni, ukikosa kutenda huo wema, ni kwamba kile ambacho shetani anafanyanga huwa anasimamanga mlangoni, anaamua kukuwinda, kwa sababu wakati ule ambapo umekosa kile ambacho ulikuwa unakihitaji, shetani anajuanga ni bila shaka utakata tamaa, ni bila shaka utaona kwamba wokovu huna maana, ni bila shaka ni kwamba utaona ni kwamba haya mambo nafanya ni mambo ya ufala, ni mambo ambayo hayafai, na utaanza kurudi nyuma, utangeukia upande mwingine, na upande mwingine ukigeukia pale, shetani sasa anakuanga anakungojea pale. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba dhambi iko mlangoni na kuotea. Lakini ukiangalia ile dhambi ambayo inatajwa hapa ni laana ambayo ilikuwa imefanywa na wazazi wa Kaini na Habili, ambayo ile dhambi walikula tunda ambao Mungu alikuwa amewakataza. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa wamekula ile tunda, Mungu akawaambia sasa mtaanza kufa. Sasa ile mauti hatuoni Adamu na Hawa wakifa kabla wakati wao. Hatuoni hiyo mauti ikifanya kazi kwa Adamu na Hawa kwa wakati ambao wakiwa katika umri mdogo. Lakini utakuja kuiona vile ambavyo ilikuwa inamuinda. Kwa hivyo ina maana kwamba hii ilikuwa ni laana ambayo walikuwa wamelaaniwa Adamu na Hawa. Lakini ile laana kwa sababu Adamu na Hawa Mungu kwa sababu Adamu na Hawa hawakujaliwa kupata ile laana, wakafa kabla wakati wao, ile laana ikakuja kwa watoto wao. Na hapa ndio utakuja kujua kumbe laana inaweza ikasafiri kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kizazi kingine ikipitia kwa damu. Kwa hivyo damu inatumika kama transporter. Ndio maana topic yangu sasa na introduce hapa kwamba damu katika kusafirisha laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile damu inaweza ikasafirisha baraka kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, pia Pia laana inaweza ikasafirishwa kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 7 mlango wa 6 utaona kwamba maandiko yanasema hata Lawi aliyekuwa katika magoti wakati ule Adamu alipokuwa anatoa fungu la kumi kwa Melkizedek, Lawi alihesabiwa hata yeye naye ametoa. Hakuwa amezaliwa Lawi, akuwapo, lakini alihesabiwa kuwa alitoa sadaka, alitoa fungu la kumi. Kwa hivyo zile baraka ambazo Ibrahimu alitamkiwa, Lawi nawe alitamkiwa akiwa bado kwenye magoti, akiwa bado hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo laana ni kama baraka tu. Vile baraka inaweza ikasafiri kutoka kwa kizazi kimoja ikaenda kwa kizazi kingine, pia baraka ni hivyo hivyo. Kwa hivyo kinachosafirisha ile laana ama ile baraka inakuanga ni damu. Ndio maana utaona kwamba kuna familia ambazo ziko na shida ya kusumbuliwa na ugonjwa fulani. Hii familia iko na ugonjwa wa umaskini, ugonjwa wa utasha, wanasumbuliangwa na ulevi. Hii familia inakuanga washerati, wanakufanga kwa sababu ya washerati. Unashangaa kwamba hii familia wanakuanga na hasira ya kufa mtu, kwa sababu ile laana ilisafiri kutoka kwa babu ya babu ya babu yao ikaja mpaka kwa hao watu ambao wanaishi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo laana inaweza ikasafiri kutoka kwa kizazi kimoja ikaja kwa kizazi kingine ikipitia kwa damu. Ile dhambi waliofanya Adamu na Hawa, hatuoni wakifa wakiwa katika umri mdogo. Walikufa wakiwa na miaka mamia. Lakini unaona kwamba kijana mdogo ambaye ni Abili anakuja kufa akiwa katika umri mdogo, kwa sababu yule kijana laana ilienda ikatafuta ni nani ambaye itafikia ili yule mtu afe kabla ya wakati, ikakuja ikampata mtu anaitwa Abili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome huu mstari wa 8. Kaini akamwambia Abili nduguye, "Twende uwandani." Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamua. Kaini akajua kwamba hapa ambapo nimesikia uwepo wa Bwana, hapa ambapo nimeongeleshwa na Mungu, ina maana uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko pale, na Mungu analetanga uzima, sio mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwa maana Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mahali ambapo Mungu yupo analetanga uzima. Hakuna mauti inaweza ikafanya kazi pale, maana kazi ya mauti ni shetani, ni ya shetani. Shetani, maandiko yanasema ya kwamba uja ili aibe, aharibu na mwishowe kuua. Kwa hivyo Kaini akajua kwamba hapa ambapo kuna uwepo wa Mungu siwezi nikamuua ndugu yangu. Mungu atazuia nikimuua. Kwa hivyo akamwambia twende uwandani, akampeleka kwenye shamba. Ujue kwamba Abili alikuwa analisha mifugo, alikuwa ni mtu wa kulisha mifugo. Kwa hivyo anapoambiwa twende uwandani, akaona ni opportunity ya kwamba ataenda kulisha mifugo yake pale, ataenda kufanya kazi yake ya kulisha mifugo wakiwa na Kaini pale, wakati ule Kaini hafanyi chochote, akaona ni opportunity. Mara nyingi laana ikiamua kwenda kukumaliza, inakumalizanga kiujanja, itakupeleka kwenye eneo ambalo ukiliangalia unaona ni eneo linapendeza, lakini hapo ndipo utaenda kumaliziwa. Ndio maana utaona Yeriko ni mji ambao unapendeza, watu wengi wanatamani kwenda Yeriko, lakini Yeriko ilikuwa imelaaniwa na Yoshua. Yeriko ilikuwa imebeba laana za watu wote ambao walikuwa wanaenda pale, wanaenda kwenye mji unapendeza, lakini mwisho wa siku wanazaa mapooza. Wakinywa maji ya mahali pale wanazaa mapooza, wanazaa watoto wamepooza. Wakipanda mbegu yoyote ile inazaa vitu ambao zimepooza, kwa sababu ya maji yalikuwa pale na kwa sababu ya laana ambayo ilikuwa imetamkwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu ambacho nataka kujifundisha hapa. Laana huwa inatafutanga eneo la kwenda kutimizia jambo lake, lakini pia inatafutanga mtu sahihi ambaye yule mtu ndiye ana uwezo na ujasiri wa kutimiza ile laana. Inaweza ikakaa vizazi na vizazi, lakini ukaona kwamba kijana mmoja anakuja anatokea, anafanya tukio ambalo litashangaza ulimwengu. Si kwa sababu alipenda yeye mwenyewe, lakini kwa sababu ya laana iliyotembea kwenye damu, ikatafuta mtu, ikaona huyu mtu ndiye mtu sahihi ambaye atakuja kufanya hiki kitu. Ukaona huyu mtu anafanya jambo ambalo alipenda.